Waswahili, Waswahili na kuiteni huku, kuna jambo hili.
Rahbeka, Rahbeka.
Jambo baada ya kuliona kwanza nikapigwa na mshtuko ghafla, kasema hili jambo limekaaje eh?
Bwana, mimi katika vitu ambavyo nashauri meneja wa Harmonize kama yuko karibu na Harmonize ampokonye simu.
Manake sasa huku kuposti maneno haya mtu mzima kwa kweli kama kupenda namna hii basi ndio kujidhalilisha ama ndo nini?
Sio kujizalilisha baba, huwezi jua kapewa vitu vya kigeni bwana.
Mizungu ya kigeni Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwenye Insta story yake nimekutana na jengele hili ameposti maneno mazito kweli kweli, na maneno hayo kumwelekea Kajala.
Ah, we.
Sasa tunakwenda kunukuu kama ilivyoandikwa, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kutanabai.
Haswa.
Harmonize ameandika hivi bwana: kuna wakati na kuhurumia sana mwanangu, kama ningeweza kukuacha. Afu akaweka emoji ya kulia pale. Tambua siwezi bro, you really looks like woman to this bad boy Konde, na kupenda we hapa bwana, sijui niseme sijui nisiseme.
Amesemaje?
Na kupenda we msenge hadi pumzi ya mwisho.
Tusi. Ah.
Umeona? Anaendelea kusema akasema hivi nishajishauri sana, nishajinunisha sana, nishajisemesha sana, nishawablock marafiki zako wote kwa kuhisi wananidanganya about you. Tufanye maisha bosi wangu. Alafu akaweka kopa pale.
Ah, tajiri.
Yani maana yake si unajua huyu alikuwa ndo meneja wake, Huyo ndo meneja wake huyu.
Ndo meneja Mambo hayaendi sijui hata sielewi, lakini hilo kwa haraka haraka hapo utaona yani kuna mambo mengi anamhitaji Kajala kwa sasa.
Sasa tunaendelea kusoma. Anasema hivi, inawezekana kuonekana kujishusha kama ilivyo kawaida yetu wa Bongo, tunajikweza kwa wanawake wetu, ila trust me, nakupenda sana. You are my judge. This one looks like I don't know who I just know that I'm Anasema looks like I don't know who I am, just know that I am her number one. Maka unajua kuweka kile kiimoji pale ndio kilinichanganya bana, kusema imekuwaje hapa, kumbe kuweka vile kiimoji cha kwamba I am her number one. Yani mimi ni namba moja wake. Jamani, hapo turudi kidogo kwa ajili ya kutafsiri kwa lugha ya Kiswahili kwa sisi Waswahili, tuweze kujua zaidi maneno haya.
Ameandika nini? Ndio maana anasema kama meneja yuko karibu, aliyekuwepo sasa hivi, aliyekaimu nafasi ya Kajala hapo kwenye simu, maana huyu ndugu anakuelekea bila shaka, sijui kwanza kaonja au kapuliza, hata sielewi, kwa sababu unapomuita your girlfriend, your ex girlfriend unamuita blow. You see, hey, yani hata kama si mimi Kogwa sijasoma Mswahilina, lakini bwana blow na Kajala wapi na wapi bwana, na kaposti picha mtoto jicho linamtoka bwana.
Lakini unamuita bro.
Yani kuna vitu Harmonize anavimisi. Hebu tuwatafsirie hawa Waswahili wenzetu, nikiwemo na mie Kogwa ambaye kidogo shule nilikimbia kimbia hivi.
Anasema ila trust me, maneno ya mwisho haya ndo nataka kuyatafsiri hapa. Anasema ila trust me, nakupenda sana, you are my judge. Sawa eh? Anakuambia ila niamini, nakupenda sana, wewe ndio hakimu wangu au mwamuzi wangu.
Ndo mwamuzi au hatma.
Ehe. Anasema this one looks like I don't know who I am. Eh? Yaani kwamba hii inaonekana kwamba hafahamu kwamba yeye ni nani.
Mpaka sasa hajielewi yani kinani anasema mpaka sasa hivi sielewi wala nini mwanangu.
Mpaka hajielewi yani. Lakini anasema just know that I'm her number one. Yani kwamba nyie anawatufahamisha tu kwamba tufahamu kwamba yeye ndio nambari moja wake. Yani kwamba yani ndo nambari moja wa Kajala. Yeye anasema yeye tufahamu tu kwamba yeye ndo nambari moja wa Kajala. Hilo ndo jambo ambalo katuachia hapo.
Kitendawili hicho bwana, kitendawili tega.
Kitendawili hiko. Tega.
Lakini sasa bwana, katika kama ndo kwanza unaungana nasi kwanza, hii hapa ni habari ambayo inaendelea kutrend kupitia mitandao ya kijamii, na kubwa zaidi Harmonize ameweza kuposti katika Insta story yake picha ya Kajala akiambatanisha na ujumbe mzito Kusikia hapo awali, ujumbe ni mzito kweli kweli, akimsii bidada Kajala aweze kurudiana naye. Lakini mimi nilijaribu kupitia pia kwenye kurasa ya Kajala mwenyewe kujua Kajala na yeye anazungumzia nini au anapitia wakati gani.
Swali ambalo najiuliza ya Kajala.
Maana unajua katika vitu ambavyo sasa hivi vinaongea, sasa hivi watu hawaongei sana, ni status, Insta story, huko ndiko ambapo sasa hivi ndipo ambapo watu wanatupia hisia zao.
Twende kwenye Insta story, status.
Kajala naye bwana hakuwa nyuma. Kuna ujumbe hapa ameuandika.
Kajala bwana, nanukuu kama alivyoandika.
Mambo ni mazito kweli kweli, Mswahili, na usione watu wanacheka wanatabasamu.
Kuna mazito.
Mazito. Penzi sidhani kama litamea tena.
Huyu ameandika hivi, anasema stay away from the man who ignores you unless, anasema stay away from the man who ignores you unless he wants something.
Rudia hapo.
Stay away from the man who ignores you unless he wants something. Sasa Waswahili natangaza kwa umma. Kiswahili kwa Kiswahili sasa ina maana gani?
Tangazo kwa umma.
Natangaza kwa umma. Anasema hivi, kaa mbali na mwanaume ambaye anakudharau au anakupuuza mpaka pale anapokuwa anahitaji kitu ndo anakuona wa thamani.
Au anapuuza.
Maana yake kitu gani sasa?
Kitu gani bwana we? Kitu hicho, kitu.
Kitu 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 mali watoni. Jamani, Harmonize hapa kuna kitu anakitaka. Alafu sasa katika kutaka iko kitu, lakini bibie hiko kitu hataki kukitoa kwa sababu Harmonize alimuignore huko nyuma, alimdharau au alimpuuza huko nyuma.
Akikipata. Yaani Harmonize kuna kitu anakitaka, lakini hiko kitu akikipata si mtu mwenye kujali, si mtu mwenye kuthamini, anamuignore.
Ndio.
Hiyo ndo statement ambayo mimi naweza nikaisema. Najaribu kuunga doti. Hakuna sehemu ambapo amesema Harmonize, lakini tuangalie haya majibu yanaenda kwa nani. Ushaona bwana, lakini kwa haraka haraka utagundua kwamba hizi ni chati zinazoongea through Insta story. Kama ndo kwanza unaungana nasi, hizi ni chati zinazoongea. Lakini pia hakuishia hapo. Akamuomba Mungu huyu bibie Kajala huyu.
Yes.
Akaomba Mungu. Hebu usome huo ujumbe wake hapo.
Kajala akaendelea kusema kwamba protect me from what I don't see.
Haelewi. Haelewi.
Lakini pia vile vile kabla sijatafsiri hiyo, anaendelea kusema love is caring for each other even when you are angry. Sawa eh? Anasema yani turudi sasa tutafsiri sasa kuni lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Ile mara ya kwanza kwamba protect me from the what I don't see, mamba anamaanisha kwamba nilinde kwa kile ambacho sikioni.
Unilinde, unikinge katika ajali zote za roho na za mwili, wenyewe wanasema.
Na za mwili. Kwamba jambo la kurudiana na Harmonize ni kama ajali kwake. Lakini pia vile vile aendelea kusema kwamba love is caring for each other even when you are angry. Yani mapenzi ni kujaliana. Yani mapenzi ni kujali kila mmoja. Hata kama mtu yuko na hasira.
Sisi tunawaachia hapo Waswahili.
Jamani,
Wewe kama ndo kwanza unaungana nasi, tumekujuza hayo ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Ni part yako sasa kucomment, kulike ama kushare habari hii, lakini pia ukicomment utakuwa wa kwanza, na ukifollow utakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Shout out sana.
nini kifanyike?